Mwanamichezo, hapa ni Manungu Stadium ambapo leo kunapigwa mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC wa kwanza kwa Simba na mchezo wa kwanza pia wa Mtibwa Sukari. Nazungumza na Baby Mary hapo, namfahamu. Kwanza tupe picha, tupe picha.
Tuko live.
Mko live. Unakula miwa?
Yeah, nakula mua. Mua mtamu sana.
Mua mtamu.
Alafu mua huku ushachomwa kidogo, kwa hiyo ladha imeongezeka zaidi.
Umechukua shambani pale?
Wenyeji si wa wenyeji wetu hapo. Wametuletea, wanajua leo tumekuja kuwatafuna. Kwa hiyo tumekuja kutafuna miwa. Ndio.
Kwa mmekaribia uwanjani kwao mkapewa na miwa mnakula afu mnasubiri mchezo.
Yeah, wametupa na miwa. Yaani tuangalie kwanza ladha iko upande gani ili baadaye mtanange unavyopigwa pale tunaelewa wenyewe kwanza. Hawa tunawapiga goli za style ngapi?
Oh.
Yeah.
Sasa wana michezo unaweza kujua unaigiza kula miwa, kula mua uone.
Nakula mua. Ila mgumu. Mgumu ila mtamu.
Na uzuri wa mua ule kwa kung'ata. Sio na kisu.
Alafu unafyonza.
Unafyonza.
Unamaliza ile sukari ile.
Unafyonzaje?
Yaani unafyonza usiteme ile ganda alijalika lile.
Mfyonza.
Ngoja nifanye.
Ewa. Mua huo.
Aya, huo mua. Huo mteto. Mua mtamu jamani.
Sawa. Bana, hongera sana. Tuendelee kula mua, tunazungumza michezo Baby Mary.
Yes.
Tumebakiza muda mchache kwenda kumtazama mnyama dhidi ya Mtibwa hapo ndani ya ukuta hapo.
Yeah.
Tuko karibu sana.
Yes.
Ni mchezo wa kwanza wa ligi kwa Simba. Nataka kufahamu matumaini yako ya mchezo huo. Unapata picha gani mkiwa mnaingia kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC msimu huu?
Ya, napata picha ambayo kwamba ndo mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi kwa upande wetu Simba Sports. Lakini pia ni msimu ambao pia tunahitaji kuingia tofauti kuanzia ushindani mpaka kuelekea kwenye mataji yenyewe. Kwa naamini leo hii ndio itatupa picha kwamba Simba inakuja na staili gani. Naamini itakuwa mchezo mzuri na kuvutia. Na hata pitch ya Manungu Complex naamini haiko vibaya sana. Ni uwanja ambao umeona, mimi sijaingia bado.
Mimi nimeiona. Safi.
Mimi niko nje sijaingia.
Safi. Imetulia.
Lakini naamini ni uwanja ambao hautakuwa na dosari yoyote ile. Kungekuwa na mvua at least kidogo ningepata mushkeli kidogo, lakini mvua hakuna, hewa ni nzuri. Kwa hiyo naamini kiputo kitapigwa hapa cha kufa mtu. Alafu kuna maingizo mapya nayo yanakuja sasa kuzoea viwanja vya mikoani. Unajua mechi ziko mkoani. Ile Dar es Salaam ile ile ni nyumbani kwetu. Mechi zote za huku ndo zinakuja kuamua. Kwa hiyo naamini utakuwa mchezo mzuri wa kuvutia na wenye kutupa picha kwamba wana Simba msimu huu Simba inakuja kwa staili gani. Mechi ya away ni mechi ambayo ina uzito sana, ni advantage kubwa sana kwa mgeni. Kwa hiyo naamini advantage ya leo sisi ni kuweza kupata pointi 3 na magoli ya kutosha. Tumeona michezo ya wenzetu ishatangulia na watu wamekuja wa moto, hata kama watu wanacheza pungufu, lakini watu ni wa moto bwana. Ligi ishaanza kuvutia. Ni raundi ya 3 lakini ishaanza kupendeza.
Sawa. Kuna mchezaji ambaye mpaka sasa hivi Simba hamjafanikiwa kumuona kwenye kikosi cha kwanza. Ni mgeni ametambulishwa majuzi tu, goalkeeper. Kutokea Uarabuni, ametokea Morocco. Wewe unatamani kumuona akianza kwenye milingoti mitatu?
Mimi nafikiri natamani kumuona akianza kwenye milingoti mitatu ili tujue ni goalkeeper wa aina gani. Kwa sababu
Sawa, unaikiwa ALLY Salum na Yusuf. Aanze nani?
yule ALLY Salum naye sasa hivi katukosha sana. Kwa sababu inabidi hapo utafakari. Lakini wote kwa wote inabidi ni hoja nzito, tena hoja nzito yenye mashiko makubwa.
Ni hoja nzito.
Kwa wote kwa wote inabidi tumwache mwalimu afanye kazi yake. Yeye ndo anakuwa naye mazoezini, anajua nani the best kwa kwanza first 11 na nani atasubiri kwa ajili ya kuingia substitution. Kwa hiyo naamini mchezo wa leo hata akianza goalkeeper yule mgeni, naamini haitakuwa vibaya sana kwa sababu pia ni anaanza kupata yale uzoefu kwenye mechi hizi za away, pia hata tukicheza nyumbani. Na kama unavyojua Benjamin Mkapa pia imewekwa stop kidogo kwa matengenezo yale. Kwa hiyo lazima viwanja hivi wavizoee kwa sababu viwanja tutakavyokutana navyo kidogo ni vya mshike mshike. Hakuna cha away wala home. Viwanja vyote vinakuwa vya mushkeli ya mtikisiko mtikisiko kidogo. Kwa hiyo naamini mechi hii ndio itatupa picha na taswira nzima ya kwamba msimu huu Simba inakuja na mguu gani na wachezaji waliowasajili, ukiacha na hizi mechi 3 tulizocheza, lakini ya leo ndo main kwa sababu ndo mwanzo wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Sawa. Miongoni mwa timu ambayo ipo kwenye confidence kubwa kwa sasa ni Simba. Mna kombe la mna ngao ya jamii ambayo mmetoka kuchukua Tanga. Finali dhidi ya Mtani. Hii inazidi kuwapa ujasiri wa kuingia kwenye mchezo wa kwanza mkiwa mnajiamini mnakwenda kushinda, kwa sababu mlichotoka kukifanya siku za usoni ni kikubwa.
Ya, inatupa ujasiri mkubwa na inatupa picha kwamba matokeo yale yametupa confidence, yametuongeza nguvu ya kuja kupambana katika NBC Tanzania Bara. Nafikiri tungepoteza katika mechi ile na tumetoka, hata kama tumeshinda kwa, lakini tumemtoa mtani wetu na ngao ni ya kwetu. Unapokuwa tayari ushapata kombe la uanzilishi ni kama umefungua njia ya vikombe vingine vinavyokuja. Yaani tayari imetupa mwangaza, msimu huu unaokuja tunakuja kitofauti. Kwa hiyo naamini mechi hii itakuwa ni mechi pia ambayo inatupa nuru ya kutuonyesha kwamba kile kikombe tulichokichukua ni cha uanzilishi, kwa hiyo mengine yote yanafuata.
Yanafuata.
Yeah.
Sawa, kuna hii bendera nimeona hapa nyuma hii.
Yes, mnyama.
Sogea, sogea ile.
Njoo, njoo, njoo muone mnyama.
Fahamu tupate vizuri. Bana, hizi unaziuza wewe hizi?
Ya, hizi naziuza mimi mwenyewe.
Okay. Hii shilingi ngapi?
Hii 20,000.
Yes.
Unaziuza ghali.
Ah, tulia. Hii bei si ya kuanza.
Nitulie au unanituliza?
Na yani unajua tabia huku Morogoro nimeambiwa ukianza bei elekezi hawanunui. Nikikwambia 10,000 utanishusha hadi 5,000. Nikikwambia 20 unaweza ukashuka ukanunua 10,000. Kwa hiyo lazima nianze juu kidogo. Washanifundisha.
Ndio maana umenituliza.
Ah, ndio maana nimekutuliza. Hii kifamilia unaweza ukachukua hata kwa 10,000 kwa sababu ndio bei elekezi.
Kifamilia.
Yeah, ndio bei elekezi.
Sawa. Na mimi ningetamani tupate shoti ya chini lakini acha.
Ah, usifanye hivyo.
Tumheshimishe.
Niheshimishe ngoja nikaoge. Sijaoga bado. Umeniharakisha.
Sawa.
Na sina hata jezi.
Si koti safi.
Ah, ili koti joto navumilia tu ili brand isianguke.
Kofia.
Ah, unyama huu unyama.
Hiyo kofia kali.
Sana. Mambo ya Sunderland is only one.
Mpya hiyo. Kubali.
Tajiri.
Amna ngapi tumalize?
Amna leo kuanzia 4 bwana. Kikosi ni cha moto.
4.
Alafu mwanzo wa ligi, mechi iliyopita tulipiga 5, ilikuwa 5? Yes. Kwa hiyo 4 kuendelea, isiwe chini ya 4.
Isiwe chini ya 4.
Isiwe chini ya 4.
Sawa.
Yeah.
Tutakuwepo uwanjani baada ya mchezo tutazungumza, na kama hajatokea hivyo mimi nitakudai.
Ah, limeisha hilo. Tena nitakupa mpunga wa kutosha.
Maokoto.
Nimejaa maokoto yako kama yote.
Unaifahamu nyimbo Zingatia Maokoto?
Zingatia maokoto. Yeah.
Maokoto. Sawa. Bana, huyo ni Baby Mary. Tumezungumza kubwa ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, Simba dhidi ya Mtibwa Sukari. Mtibwa uko nyumbani anamwalika Simba kwenye mchezo wa leo hapa kunako dimba la Manungu Stadium. Hawa ndio wageni wa mchezo, Simba Sports Lunyas na Mtibwa Sukari ndio wenyeji wa mchezo wa leo. Naitwa Diego, picha anakupa Olive Trend, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Sisi tunapewa nguvu kubwa sana na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa kwa Dar es Salaam wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Tosh Cargo pia tuko nao, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Malaysia, Indonesia, Thailand kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, kote huko wanakuletea mizigo kwa uaminifu mkubwa. Achimone Safari pia tuko nao, safari za Dar Mbeya, Mbeya Dar kwa uaminifu mkubwa, vimeingia vyuma vipya luxury. Achimone Safari, fika Mabibo Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma zao na pale Mbeya.